Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakuleteni mfululizo wa mada ambayo inasema kaifa nastaqbilu Ramadhan, vipi tuipokee Ramadhani. Tunafahamu kwamba Ramadhani ipo karibu sana na siku zilizobaki ni chache kabisa, lakini pamoja na uchache wake pia bado ni majaliwa yake Allah mtukufu, kwa sababu sisi tunapotembea tunatembea na umauti, na mauti haijalishi kwamba uwe mzima, uwe mgonjwa, uwe mkubwa, uwe mtoto, uwe masikini, uwe tajiri, uwe na cheo, uwe hauna, muda ukifika basi lazima utaondoka. Tunasema zimebaki siku chache, hii ni katika hesabu ya kawaida, lakini siku zilizobaki kwa hakika tunaweza kusema kwamba ni nyingi, kwa sababu leo pengine mimi nipo na wewe mtazamaji upo hai, lolote linaweza likatokea. Kwa hivyo basi, kabla hatujaingia katika maudhui yetu, kwanza tumwombe Allah mtukufu aendelee kututeremshia baraka zake katika mwezi huu tulionao wa Shaabani, na atujalie tuweze kufikiwa na mwezi wa Ramadhani tukiwa na siha zetu, na pia vile vile Allah mtukufu ajalie kwa baraka za mwezi huo, basi hata ile gonjwa ambalo limekuwa ni tishio duniani iwe sababu ya Allah mtukufu kutuondolea na kutupa amani na kutupa siha zetu. Kwa hivyo inshallah, mada rasmi huu ulikuwa ni utangulizi, mada rasmi itaanza katika darsa inayofuata inshallah.